Yo, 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 microphone test 1 2 1 2. Fresh inakuwaje?
Bana, fresh sana. Dully, tumeona uliachia ngoma yako ya Inde ambayo ulimshinikiza Harmonize.
Pamoja na Yono baadaye.
Sawa, ngoma ambazo zimefanya vizuri sana zaidi kama Yono, lakini tumeona uko kimya zaidi katika game na hatujajua kitu ambacho umesubiri kwa muda au kuna kitu ambacho kitakusubirisha.
Kiukweli kwamba mimi sifanyi mziki mmoja, labda niseme nifanye tu ni record labda tu nitoe wimbo, hapana. Na kazi zingine kama hivi unavyoniona niko zangu studio hapa. Mimi ni music producer, nafanya mziki wa nafanya uhandisi. Sijui ndo uhandisi hata sijui, lakini kwa Kiswahili kizuri sijui ni hicho hata sifahamu, lakini mimi pia ni nafanya kurekod watu na kutengenezea beats watu, instruments, yep, hivyo.
Baada sawa, tunajua kama uko na studio na tayari kuna ngoma zingine ambazo uko unazifanya na watu ambao uko unafanyia ngoma.
Ndio.
Baada ya Yono kuna project zote ambazo zinafuata?
Ndio, ipo. Kuna kazi mpya nafuata inaitwa Coconut. Nafikiri itafuata hiyo, alafu kuna nyingine ambayo ni official kabisa ambayo pia naitegemea sana. Itakuja, sitaki kuizungumzia, naweza kuzungumzia tu Coconut peke yake kwanza. Alafu baadaye
Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wamedumu kwa muda mrefu sana katika game ya muziki.
ndio.
Lakini kwa sasa hivi kuna wasanii wengi ambao huwa wanatumia kiki ili kuboost kazi zao ambazo zinakuwa zinafuata. Wewe kama msanii mkongwe na nguli katika muziki huu wa Tanzania, wewe unalizungumziaje?
Msanii anayekuja na kiki, anayefanya kiki alitoka kwa ajili ya kiki. Lakini msanii kama mimi ambaye nimetoka kutoka kwenye damu ya mziki na nafanya mziki ili ndio ni mziki wangu ndio unipatie jina na unipatie pesa, sijui maana ya kiki ni nini. Kiki ni kwa wasanii ambao hawana uwezo, ndio maana wanafanya kiki.
Okay, tutegemee kitu gani tofauti katika ngoma yako ambayo inafuata?
Nimefanya sana dance hall. Nimeingia sana kwenye dance hall sasa hivi. Nafikiri huo ndio tofauti. Nimerudi kwenye handsome kule nyuma kidogo, kwenye shikide, kwenye bongo flavor na kwenye inde kidogo nimeingia. Kwa hiyo watu wategemee kitu kizuri kutoka kwangu.
Una lipi la kumwambia shabiki wako ambao walikuwa wanakusubiri kwa muda?
Shabiki yangu nafikiri anaelewa kwamba huwa sipendi kuwaangusha mashabiki wangu. Kwa hiyo wategemee kitu kizuri, wategemee burudani, wategemee kufurahia kazi yangu mpya.
Hebu kuna kapela yote ambayo tunaweza tukaipata kwa sasa hivi?
Kwa kutokana na huo wimbo, hapana, kiukweli sijaamua kutoa kwa sababu ni wimbo ambao bado haujatoka.
Yeah.
Kwa hiyo labda niimbe kidogo basi. And I'm in love with the coco, call 91 nigga please it a popo. Kwanza koko kwenye soko, koko koko kweli yani koko koko toto. Koko wangu sister du, wala hana makuu. Mambo ya kina gigi kuchati chati badu. Koko wangu sister du, yuko matawi ya juu. Kama kitaka jigi ananipa mimi tu. Yeah, kitu kama hicho.
Bana, shukrani sana mwanangu.
Yeah, asante sana.